A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mpenzi katika iman, nachukua fursa hii kukualika tena kuungana nasi katika msururu wa darsa hizi tulizokuandalia, ikiwa ni darsa ya tarikh au ukipenda ite historia, ambayo tunajadili historia ya mtukufu wa daraja bwana wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumbuka kwamba katika darsa iliyopita au katika somo la 11 tuliweza kujadili baadhi ya vita ambavyo vilichukua au vilifanyika baada ya Mtume kugura na kuingia Madina. Tumeshajadili vita vya Badr na vita vilivyofanyika dhidi ya Banu Qainuqa. Sasa tunaendelea na msururu wa vita hivi na tunaelezea pia ni sababu ipi iliyopelekea vita hivi kutokea na kuashiria kwamba vita hivi ilikuwa mara nyingi ni Waislamu kujizuia na hatari ambazo zilikuwa zimewaelekea wao, na ili kunusuru dini na kumnusuru Mtume wa Mwenyezi Mungu salawatullahi alayhi wa alihi wasallam. Vita vya Badri tulishavijadili na tukaeleza sababu yake ni kwamba Waislamu walikitaka kuregesha mali yao au mali zao zilizoporwa na Makureshi, na vita dhidi ya Banu Qainuqa ambavyo viliisha bila ya watu kupigana sana, ilikuwa ni kwa ajili ya kutetea heshima ya mwanamke wa Kiislamu, na pindi mtu aliposimama kutetea akawa ni mwenye kuuawa, basi ikabidi Waislamu wachukue silaha na kuwazunguka Banu Qainuqa mpaka pale walipoweka silaha zao chini na kukubali kuura kutoka katika mji wa Madina. Ndugu zanguni, Makureshi baada ya vita vya Badr waliondoka kwa kukimbia, manake Waislamu walikuwa wamewashinda. Lakini jambo hili lilikuwa si jambo zuri, manake Makureshi wale walikuwa wamesifika kwa ushujaa. Sasa habari zilikuwa zikienea ya kwamba watu 300 tu na 13 waliweza kuwapiga Makureshi 950, wanakaribia 1000. Na kawaida Makureshi habari hizi zilikuwa haziwafurahishi, manake wanataka kusifiwa kwamba wao ni mashujaa. Sasa wao wanakuwaje ni mashujaa ilhali wamepigwa na watu kidogo, watu wasiokuwa na idadi, watu wasiokuwa hata na silaha kipindi kile? Manake walikuwa bado si watu ambao wamestakiri katika sehemu ile, wana silaha kama walivyokuwa na silaha Makureshi. Basi ikawa jambo hili linawatia aibu, wakikutana na watu hawaoni kwa uzuri. Makureshi wakasema jambo hili haliwezi kupita hivi. Basi wakakaa na kupanga, wakasema ni lazima sisi twende tukalipize kisasi. Wakakusanyana na kukusanya jeshi takriban watu 3,000. Manake mara ya kwanza walikwenda na watu 950, lakini sasa hivi waliongeza wakafika idadi yao ni watu 3,000. Basi Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi wasallam alipofikiwa na habari hizi ya kwamba Makureshi wamepanga kuvamia mji wa Madina na kuchukua au kulipa kisasi dhidi ya Waislamu, akawa yeye ni mwenye kuwaita wakubwa wa Waislamu, wakubwa wa masahaba na kujadiliana nao ni jinsi gani sisi tutafanya ili kuokoa na kulinda mji wetu huu. Basi ikawa kuna rai, baadhi yao wakasema tuilinde mji kutoka katika ndani ya mji, kwa sababu watu hawa wanapokuja mji huu wa Madina hawauelewi vizuri, tunaweza tukajificha na kuwavizia na vitu kama hivyo. Lakini wengine wakaonelea kwamba rai iliyokuwa sawa ni kwamba sisi tukapambane nao nje ya mji. Na wakaelezea kwa kuwa huko nje ya mji tutakuwa mwanzo tumeokoa familia zetu kuvamiwa na watoto wetu kuvamiwa na wale wasiojiweza katika jamii ya Kiislamu. Basi kule nje tutaweza kukabiliana nao, na ikiwa tutaweza kupata ushindi basi tutapata ushindi na kuwarudisha kule nyuma, na Allah ndiye mbora wa kutoa ushindi. Basi Mtume akakubali rai ya kwamba wautetee mji wa Madina kutoka nje ya Madina.
Akakusanya wanajeshi wapatao 1000. Basi baada ya wanajeshi hao 1000 kutoka na wakaenda, lakini njiani pakatokea na ikhtilafu. Abdallah ibn Ubay as-Salul akarudi na watu wapatao 300. Hawa walikuwa wamerudi. Huyu Abdallah ibn Ubay as-Salul alikuwa ni mmojawapo wa munafiqun. Basi akawashawishi wale watu 300 na kuwarudisha. Kwa hivyo jeshi la Waislamu likabakia kuwa ni watu 700 peke yake na sio 1000. Basi hawa 700 wanatoka kwenda kupambana na jeshi la watu 3000 la Makureshi ambao wanatoka Makka. Basi wakiwepo njiani, kama tulivyosema, huyu aliyekuwa akijulikana kama Abdullah ibn Ubay as-Salul akaweza kuwashawishi watu au masahaba miongoni mwa Waislamu watu 300 waweze kurudi na kuiacha jeshi la Uislamu, wakawa ni watu 700, huku wakijitetea kwamba sisi tulimshauri Bwana Mtume ya kwamba yeye aturuhusu sisi tuitetee Madina kutoka katika mji wenyewe, yani kutoka ndani ya mji, lakini yeye Mtume amechukua rai ya watu wengine, kwa hivyo sisi hatuko tayari kuandamana naye. Lakini utakuja kupata mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni munafik, na mnafiki ni mtu ambaye anadhihirisha kwamba yeye ni muumini, ana imani, ilhali ndani mwake na imani yake ni kinyume kabisa, hajamwamini Mtume wala sio Muislamu. Basi mtu huyu akawa ni mwenye kurudisha watu hawa 300 na jeshi la Waislamu likawa limepunguka, lakini hawakufa moyo. Vivyo hivyo wakawa ni wenye kuendelea mpaka kufika katika viwanja vya Uhud. Uhud ni sehemu ambayo ilikuwa na milima milima. Basi Bwana Mtume akasema sehemu hii inatufaa sisi tuweze kukita kambi hapa na tuweze kupambana na Makureshi watakapokuja. Anasema mwenye kitabu, kanat natijatu lmaraka fi marhalatiha alula hiya intisaru jeishu lislam. Vita vilivyoanza na katika marhala au hatua za mwanzo mwanzo za vita ile, wakaonekana kwamba Waislamu wanachukua ushindi na Makureshi wakaanza kurudi nyuma wakielekea huku wakikimbia baadhi yao na wakiwacha ngawira pale chini. Basi ikatokea kwamba kuna kundi ambalo walikuwa ni wapiga mshale, kundi ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amewaweka juu ya mlima na akawaambia, jamanini, liwe liwalo, msitoke katika sehemu yenu hii mpaka niwapatie ishara au amri. Lakini tatizo ni kwamba wale waliokuwa pale milimani, baada ya kuona Makureshi wanakimbia na wanawacha ngawira, na baadhi ya Waislamu wanakusanya ngawira zile za kivita. Ngawira ni mali inayoachwa vitani. Basi wale Waislamu wakawa wanakusanya vitu hivyo, baadhi yao ikawajia roho ya kuwa na tamaa na pupa, basi wakasahau maagizo ya Bwana Mtume kwamba wasitoke katika sehemu ile mpaka wapewe amri. Wakawa ni wenye kutoka nao na wanakimbiza kwenda kuchukua na kukusanya ngawira ile, ilhali tunajua kwamba mambo yote yalikuwa yanakusanywa na anapelekwa kwa Mtume, na Mtume ndiye aliyekuwa akiwagawanyia Waislamu. Kwa hivyo hofu yao ilikuwa sio sehemu yake, na wakaacha sehemu ile ambayo walikuwa wameamrishwa na Mtume. Basi walipoacha sehemu ile, wale Makureshi kulikuwa na baadhi yao ambao ni wajuzi wa vita, na walipoona kwamba pale kuna upenyo, wakawa ni wenye kuzunguka kwa nyuma ya mlima na kuwavamia wale Waislamu kwa nyuma, huku wasijue ni jambo gani linaendelea. Basi Waislamu wakashtukia wanapigwa kwa mbele na wanapigwa kwa nyuma, huku wasijue tunapigwa na kina nani. Vita vikawa vimerudi upya, wale ambao walikuwa wamekimbia wakarudi na wakawavamia Waislamu, huku wakisema kwamba tumeshamuua Muhammad, tumeshamuua Muhammad. Waislamu waliposikia kwamba sisi ameshauliwa Bwana Mtume, basi wakawa wamepigika kisaikolojia. Baadhi yao wakawa ni wenye kuacha vita na kukimbia Wakawa ni wenye kuchanganyikiwa, basi wakavamia sana Makureshi mpaka kufikia kumvamia mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini walithubutu kabisa, walithubutu baadhi ya maswahaba akiwemo al-Imamu Ali alayhi salam, ambaye alipambana pamoja na Bwana Mtume mpaka kipindi cha mwisho. Naam, na hapa ndipo tunapokuja kuona ushujaa mkubwa wa al-Imam Ali na ushujaa mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa yeye alisimama kidete na kupambana mpaka dakika ya mwisho, mpaka walipotoka wale Makureshi walipokwenda, basi yeye Bwana Mtume akawa ni mwenye kuhesabu wale waliouawa katika vita hivi. Hada istishhadi. Na Makureshi wakawa ni wenye kuhesabu kana kwamba sisi tumepata ushindi, na wakawa Waislamu wameshindwa katika vita hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya kutotii amri ya Mtume. Hapa ndipo tunapokuja kuona kwamba amri au umuhimu wa amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maisha yetu, na jambo lolote lile ambalo tunaamrishwa na Mtume inatupasa sisi tutekeleze kwa nguvu zetu zote na wala tusijitelekeze, kwa sababu Mtume ni mjuzi na Mwenyezi Mungu anatuambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ya kwamba Bwana Mtume hazungumzi kwa matamanio yake kwa kutaka yeye, bali pale anapotoa amri, pale anapokataza jambo, basi jueni kwamba ni wahyi, ni ufunuo uliotoka kwa Mola wake, yani ni maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi vita hivi vikawa ni vyenye kupita na Waislamu wakarudi katika mji wa Madina pamoja na hasara hizi walizozipata na majeruhi. Na miongoni mwa watu waliojeruhiwa katika vita hivi pia ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mambo haya yakapita na Makureshi pia wakarudi, lakini hawakuridhika na natija walioipata. Kwa nini? Natija waliokuwa wakitafuta Makureshi ni kutokomeza kabisa Uislamu na kuupoteza Uislamu katika uso wa ulimwengu huu. Ndipo tunapoingia katika vita vingine ambavyo Makureshi sasa wakajiandaa kwa muandao ambao hauna mithili, yani walijiandaa vikubwa kabisa. Vita hivi ambavyo ni Maarakatul Ahzab, vita vya Ahzab, katika mwezi wa Shawwal katika mwaka wa 5 baada ya Hijra. Hivi vita vilikuwa ni vita ambavyo vilitazamiwa kuwa ni vikali zaidi baina almuslimin walkufar, bizaamati Quraishi wa qiyadatu Abi Sufyan shakhsiyan, vita ambavyo Abu Sufyan mwenyewe alisema kwamba mimi ndiye nitawapeleka vita hivi, manake nyinyi mara mnakwenda mara mnapigwa mara namna gani. Akajitolea kwamba yeye Abu Sufyan ambaye ni kigogo cha Makureshi aje atetee Makureshi na aje ahakikishe kwamba Uislamu wameutokomeza na mtume wamemaliza, hakuna chochote kibakie katika Uislamu. Waqad tajamaa fi hadhihi alma'araka kufaru Quraish fi Makkah yusaniduha khulafauhum min baqi alqabail, basi walikusanya Makureshi na kabila zingine zote ambazo walikuwa ni miongoni mwa makabila marafiki na Makureshi, makabila ya Kiarabu waliokuwa wamewazunguka Makureshi pembezoni mwa Makka, na hata kabila la Taif ambalo tuliona kule mbeleni waliweza kumpiga Bwana Mtume kwa mawe. Basi walikusanya watu wengi kabisa. Anataja hapa miongoni mwa kabila la Ghatafan na Banu Thaqif ambao tuliwataja kule mbeleni, na Bani Kanana na Bani Sulaim na Bani Asad, wote wote wakakusanyika pamoja na Makureshi, kiasi kuwa jeshi likawa idadi yake sasa hivi kinyume na 3,000 waliokuja katika vita vya Uhud au 950 waliokusanyika katika vita vya Badr, walikusanya takriban majeshi 10,000 kwenda kuangamiza Waislamu kabisa na kupoteza hukuma au utawala wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopata habari ya kwamba Makureshi sasa hivi wamejiandaa na wamejiandaa vizuri na wanakuja kuwamaliza Waislamu kabisa. Ikabidi kama ada yake anawaita masahaba zake na kuweza kujadiliana. Akasema, sisi tumepata habari kwamba ni hivi na wanakuja ni jeshi kubwa mno, basi mnaonaje sisi tufanyeje ili kulinda mji wetu na kuitetea dini ya Allah na kumnusuru mtume wake? Basi wakawa ni kila mtu mwenye kutoa rai yake, na mwisho ikawa rai yenye kupita ni rai aloitoa Salman al-Farisi. Salman alisema sisi kule Ufarsi, yani kule Irani kwa ibara zetu za sasa hivi, kipindi hicho kikijulikana kama Furs ama Persia, basi sisi ama Maajemi kwa ibara nyingine, sisi huwa tuna mbinu yetu ya kwamba tunachimba handaki kuzuia mji, yani tunachimba bonge bonge la shimo ambalo mtu hawezi akavuka kutoka upande wa pili. Basi rai hii ikawa ni yenye kupita na wakakubaliana maswahaba na Bwana Mtume, wakawa ni wenye kuchimba mahandaki, ikazunguka mji wa Madina. Ndio maana jina lingine la vita hivi ni vinajulikana kama vita vya Khandak. Sasa vita vya Khandak ndivyo hivyo hivyo ambavyo ni vita vya Ahzab. Kwa hivyo Ahzab na Khandak ni vita vile vile. Waislamu wakawa ni wenye kuchimba makhandaki na kila kitu mpaka walipofika Makureishi. Wakakusanyika Waislamu na wakaweza kuchimba vitu hivyo, na walikusanyika majeshi wapatao 3000, ya kwamba walikuwa ni watu 3,000 miongoni mwa wanajeshi wa Kiislamu ambao walikuwa tayari kukabiliana na jeshi la watu 10,000 ambalo lilikuwa likiongozwa na Quraishi. Basi walipofika Makureishi wakapigwa na mshangao, manake walikuwa hawajaona vita design hii, hawajapata kuona watu wanapigana hivi. Umeshazoea mtu waje mnapambana maaraka moja kwa moja na vita vinakwisha, lakini walipopata kuna Khandak wakashindwa, mambo haya ni ya vipi, tutafanyaje sisi ili tuvuke? Kwani kila aliyekuwa akijaribu kuvuka anapatana na upande wa pili wa Kiislamu au wa Waislamu, na anakuwa ni mwenye kushughulikiwa na mambo yake yanakwisha. Basi Makureishi wakawa wanapiga kambi hapo wasijue la kufanya. Wa arsalu ba'dhu fursanihim al-ashidda li'uburi al-khandaki wa munawashati al-muslimin fi ma'arik mukhtasiratan ala al-janib al-akhar minhu wa lam yatawassalu illa ila najahin yudhkar. Basi wakawa ni wenye kutuma baadhi ya wale ambao ni wapiganaji wa farasi, lakini kila aliyokuwa akienda ima anakufa au anauawa, wakawa hawapati natija ambayo walikuwa wakitarajia. Kama naqadat qabilatu Bani Quraidha alyahudiya ahdaha. Hii ni pia ni muhimu ijulikane kwamba kabila lingine sasa la Kiyahudi ambao walikuwa wakiitwa Banu Quraidha, nao wakavunja ahadi ambayo walikuwa nayo na Bwana Mtume. Manake Bwana Mtume alipoingia katika mji wa Madina alikaa nao na wakawa ni wenye kupanga ahadi ya kwamba sisi tutaweza kuilinda Madina kwa pamoja kutokana na uadui wowote wasiokuwa sisi. Lakini Banu Quraidha wakawa wao ni wenye kuvunja mkataba huu na wakasaidiana na Makureishi ili kuhakikisha kwamba Waislamu wamepigwa na wametolewa na utawala wao umeanguka. Basi mambo yakawa kama hayo. Wakutila Amr ibn Abdul Wud, huyu alikuwa ni miongoni mwa mashujaa kabisa waliokijulikana. Alipojaribu kuvuka lile handaki alipambana na al-Imam Ali alayhi salam, na al-Imam Ali akawa ni mwenye kummalizia. Hapa napitia kwa ufupi, lakini kisa chenyewe ukitaka kwa marefu na mapana utapata katika kitabu ambacho tuliwahi kuashiria, ambayo tulisema ni The Message, imetafsiriwa kwa Kiingereza, ambayo imeandikwa na Sheikh Ayatullah al-Uzma Sheikh Jafar Subhani. Basi ikafika kipindi kama kile, Mwenyezi Mungu akaamua kuwanusuru Waislamu. Maanake ni mataifa ya watu maelfu wamewazunguka Waislamu. Basi akaamrisha Mwenyezi Mungu kimbunga kilichokuwa kikali mno kikaja na kunyanyua, kikawasukuma wale Makureshi, na wengi wakawa ni wenye kukimbia, na vita hivi vile vile wakawa ni wenye kupata nini, hasara. Basi wakawa ni Waislamu ni wenye kuchukua ushindi katika vita hivi.
Wa baada inqidai 20 yawman min wuqufi al-kuffar ala abwabi al-Madina wa adami tamakkunihim min dukhuliha ittaru ila al-audati khaibin ila mawadhiihim allati intalaqu minha. Basi baada ya kusubiri kwa siku 20, wale Makureshi na makabila ambao walikuwa wamekusanyika nao, na kuna kibunga kikali, upepo mwingi, vumbi na nini, maisha yamekuwa magumu. Wakaona sasa hivi tumejaribu kila kitu, lakini tumeshindwa kuingia katika mji wa Madina. Basi ikawa wameona natija ni kwamba sisi inatubidi tuondoke hapa na tuende makwetu. Basi wakawa ni wenye kurudi ikiwa wameshusha nyuso zao chini kwa aibu walizozipata, ya kwamba Waislamu wamewashinda kwa akili, wamekuja na mbinu ambayo wao hawajawahi kuona, na vita vimeshindwa kwa wepesi mno. Basi wakawa ni wenye kuhuzunika na kwenda zao huku wakijutia. Hivyo ndivyo vita vya Khandak ambavyo Mwenyezi Mungu pia aliwapa Waislamu ushindi. Kufikia hapa sina la ziada zaidi ya kuambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwu minkum.
Masomo ya Tarikh, Historia, sehemu ya 12. Vita vya Uhud. Baada ya ushindi wa Badr, mushrikin waliamua kulipiza, kwani waliaibika sana. Idadi ya waumini 1000 ilishiriki katika vita hivi na idadi ya mushrikin walioshiriki ilikuwa ni 3000. Abdullah bin Ubay alikuwa katika munafiqin, alishawishi baadhi ya waumini kabla ya vita na kusababisha kurudi kwa watu 300 na idadi ya waumini ikapungua hadi kufikia 700. Waislamu walishindwa kwa ajili ya kutofuata amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hiyo ilisababisha kuuawa kwa Waislamu 70. Vita vya Ahzab, lengo lilikuwa ni kumaliza Uislamu, na Abu Sufyan ndiye aliyekuwa kiongozi wa jeshi la mushrikin akisaidiwa na wakubwa wa kabila zinginezo. Idadi yao ilipita watu 10,000. Vita vya Ahzab pia vilijulikana kama vita vya Khandak. Idadi ya Waislamu ilikuwa watu 3,000, na kwa idadi hiyo chache Waislamu walipata ushindi kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kupigana na kwa kutumia akili.